Tumekutana katika Tuzungumze na TR Msigwa, na dhamira ya mazungumzo yetu ni kujaribu kutoa ufafanuzi, lakini kueleza safari yetu inaelekea wapi. Ni matumaini yetu Mungu akitujalia afya njema, na tunamuomba atujalie afya na umri. Tukimaliza mwezi huu tutakuwa tumetimiza safari ya miaka 30 ya mapambano juu ya kazi moja ya virusi vinavyoleta ukimwi. Na tuna kila sababu ya kusema kwa kinywa kipana kuwa tumeweza kwa asilimia kubwa zaidi. Katika watu wengi, watu wachache sana ndio wanaweza wakawa bado wana changamoto, lakini ukikaa nao, ukizungumza nao, unaona kabisa maelekezo au ufafanuzi wa kina bado haujawa rafiki kwao. Ndio maana wameendelea kutofikia katika lengo, isipokuwa watu wawili. Na mtu mmoja anajitahidi sana kuwa karibu na mimi, lakini mtu mmoja hatuwezi kumlaumu kwa sababu yupo mkoa mwingine. Hatujui changamoto ya utafutaji na kazi na kadhalika, lakini angelikuwa karibu tungeweza kusema tunawezaje kufikiria namna gani tunaondoka kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo katika watu wote ambao nina hakika nao, bado watu wawili ambao bado hawajafikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia nalo. Na kipimo chao ukiweka damu inaanza ule mstari wa kwanza unachora weak au medium, alafu unakuja wa control, unathibitisha mtu huyu bado ni positive. Hata zoezi ambalo nimelifanya juzi la chai, bado watu wawili. Lakini vipi marejeo au ile hali kujirudia? Tafiti za wenzetu ni tofauti sana na tafiti zetu. Tafiti za wenzetu hutengeneza kabisa kambi ili kujiridhisha na kile wanachokifanya, kwa sababu watu wako pale pale. Inaweza ikapatikana dawa kwa mfano ya ugonjwa fulani. Kuna wataopona ugonjwa huo na ugonjwa huo huo kuna wataokufa. Lakini wakati wanafanya tafiti wanakuwa wamejiridhisha kwa asilimia kubwa kuwa jambo hili linawezekana. Lakini kuna wataokubali, kwa maana dawa hiyo itawakubali, wataondokana changamoto hiyo. Kuna wengine mpaka watumie dawa nyingine ili wafikie kwenye malengo ambao wanakusudia. Lakini hata hivyo niwapongeze wale ambao wanasema TR Msigwa bado hatujafikia kwenye lengo tunaotaka. Tunakutana, tunazungumza, tunaweza kuongeza jitihada ili tufikie katika lengo kubwa. Naoliona ni hofu na kukaa na kipimo muda mrefu. Hasomi mwenendo wa kipimo. Yeye akishapata pale negative anakimbia na kipimo, anakaa nacho, anakitizama kesho kuona bado kinachora mstari mmoja au kinachora mistari miwili. Hajui kama kipimo kina muda mfupi sana.